Maswali basi tu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nianze kwa kumpongeza sana Mzee Kisangani, kama nitakosea jina niwie radhi. Kwanza kwa ubunifu mkubwa alionao kwenye hiki kitu tulichokiona hapa. Sisi Waswahili tuna kawaida ya kuhangaika na madhaifu ya watu kuliko mazuri. Utahangaika na madhaifu ya mtu kiserikali, la kwanza, huyo anafanya nini hapa? Anayeyusha chuma, ana leseni? Hana leseni, amevunja sheria, kamata huyo, weka ndani haraka sana. Hatujipi muda wa kuhangaika kuvitambua vipaji. Vipaji kama hivi cha Mzee Kisangani. Na mimi nimesikitika sana kwa nini tulichelewa. Huyu mzee alikuja Dar es Salaam siku ya madini. Alikuwa na banda lake. Alikuwa na watu waliokuwa wanaonyesha kama bahati, na Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa na ratiba ngumu sana. Nikamwambia tupite tuangalie na huku wadogo wadogo. Tukapita kwenye banda la Mzee Kisangani. Akaeleza yale aliyoyaeleza hapa yote. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu pale pale akaniambia, bwana, inabidi uende ukawatembelee. Na Mheshimiwa Spika akasema kawaone hawa. Hawa wanaonekana wadogo lakini wanalo wazo. Nimekuja mwenyewe nimeona mnalo wazo mzee. Na hili wazo kama serikali ambayo wajibu wake ni kulea wachimbaji wadogo, ni kumfanya huyu mzee akue. Whether ana kibali, kwa maoni yangu, whether ana kibali au hana kibali, mandhari yana wazo zuri. Ni lazima, wazungu wanasema to capitalize, tuweke nguvu kwenye mtu ambaye anaweza kuthubutu.
Ni Mtitu kwa jina lilonizoea wengine naita Kisangani. Hapa mlipofika wageni wangu ni ndio sehemu ya kiwanda ambacho nikizalisha kichuma kule mlikoenda jana, basi ile malighafi huwa naitawanya kuja kwenye viwanda vidogo vidogo kama mlipoona kingine kijijini na kingine tuki hapa, ndio ambapo tunaweza kuzalisha zile zana ndogo ndogo, si muda mrefu nitawaonyesha. Kwa hiyo karibu sana.
Ya, mimi naitwa Sylvester Mpanduji. Ni mwenyekiti wa timu ambayo imeteuliwa na Mheshimiwa Waziri wa Madini kuja kuangalia shughuli nzima ambazo anazifanya Bwana Kisangani. Lakini kikubwa ni kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukamsaidia tukamkuza kutoka hapo alipo kwenda katika awe atengeneze, hakikishe kwamba anakuwa na kiwanda kikubwa. Wito wangu kwa Watanzania au wananchi wengi wanaoishi katika maeneo haya ni kwamba kweli tumeshuhudia mkoa wa Njombe na rasilimali nyingi za madini haya ya viwandani, na nadhani kwa jitihada ambazo wanazifanya hii wengi wakiweza kuiga, nadhani tutakuwa na viwanda vidogo vidogo ambavyo vinachakata haya madini na kuweza kupeleka kwenye viwanda vyetu ambavyo tunavyo nchini. Kwa hiyo badala ya kuwa tunaagiza chuma kutoka nje, basi tutatumia haya madini tulionayo hapa kuhakikisha kwamba tunatumia kuzalisha vifaa mbalimbali kama vile nondo, mapanga na kadhalika. Kwa hiyo kwa vijana walioko huku, nadhani ni fursa kubwa kwa kuiga hiki kinachofanywa na mwenzetu Bwana Kisangani.
Kwa jina naitwa Robin Mtitu, kwa jina lingine maarufu wamenizoea kuniita Kisangani. Kwa kweli kabisa, kwa moyo wa pekee sana napenda kushukuru sana waziri aliponitembelea tarehe 13, 14 kama sikosei, kwenye ili eneo langu la mradi wa kuyeyusha chuma. Aliweza kuahidi mambo kadha wa kadha kwamba anaporudi Dodoma anaenda kuunda baadhi ya timu kwa ajili ya kuja kuangalia huu mradi wangu. Nilidhani kama ni ndoto au utani, lakini kwa kweli ni kitu cha ajabu na cha pekee mno ambacho naona leo timu ya wataalamu imenitembelea kwenye huu mradi. Kwa kweli sina cha kusema zaidi ya kumshukuru Waziri Mheshimiwa Doto Biteko kwa ajili ya utekelezaji ambao mimi sikutegemea kama kweli jambo litafanyika haraka sana. Nimshukuru kwamba ametekeleza si tu hii timu aliyoileta, ni pamoja na mkaa ambao alikuwa ameniahidi kwamba ataniletea mara moja kutoka TANCO. Wameshashusha na muda wote tunaweza kuanza kazi kuanzia wakati huu. Nishukuru sana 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 kwa serikali ya awamu ya tano Kwa umuhimu wa kuhamasisha viwanda, serikali ya viwanda. Kwa hiyo zawadi hizi naomba kamkabidhi Mheshimiwa Biteko kwa shukrani kubwa, na mimi namhakikishia nitafanya kazi kuliko ambazo ameziona sasa.
Nashukuru. Niaba ya Waziri wa Madini Doto Biteko, nadhani mtakumbuka amekuja kwa ajili ya shughuli ya Mzee Kisangani, na mtakuwa mnakumbuka dhamira ya Waziri wa Madini Doto Biteko juu ya ubunifu na uthubutu wa Mzee Kisangani. Hata siku amekuja tarehe 13 mpaka 16 alijaribu kuongea maneno mengi ambayo Mzee Kisangani ameyasema, na amekiri kwamba yametekelezwa mengi sana kwa wakati muda mfupi sana. Nachokisema hapa ni kupokea zawadi zake ambazo Mzee Kisangani amezitoa ili uweze kuzifikisha kwa Waziri wa Madini Mheshimiwa Doto Biteko kwamba ndiyo zawadi alionayo, na mimi nitazifikisha siku ya kupeleka ripoti, na hizi zawadi nitazipeleka kwake.
Kwanza tunashukuru sana, namshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutekeleza ahadi yake aliyoitoa wakati alipofanya ziara ya siku chache zilizopita, na akaahidi kwamba nitalifanyia kazi mara moja, na tumeona matunda yake. Timu imeshakuja hapa na imefanya hizo shughuli mara moja, ikiwepo ni pamoja na kutembelea eneo la Bwana Kisangani na kuona shughuli ambazo zinaendelea hapa, ikiwepo pamoja na mazao kama haya unavyoyaona hapa, jambo ambalo kweli sasa kazi kubwa iliyopo mbele yetu ni kumsaidia huyu bwana. Kwa upande wangu mimi nitajitahidi sana kuhakikisha kwamba ninamtafutia maeneo ya chuma mengine mazuri ambayo hayana titanium kabisa.